Don't know faith.
Imani haiji kwa unabii.
Faith does not come by prophecy.
Nisikilize vizuri.
Listen to me well.
Imani haiji kwa kutabiriwa.
Faith doesn't come by being prophesied.
Imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Faith comes by hearing. And hearing comes by the word of Christ.
Imani haiji kwa ndoto.
Faith doesn't come by dreams.
Imani haiji kwa maono.
Faith doesn't come by vision.
Imani huja kwa kusikia.
Faith comes by hearing.
Kusikia huja kwa neno la Kristo.
And hearing comes by the word of Christ.
Ndoto, unabii, ufunuo wowote, ufunuo wowote haujakamilika kuwa neno mpaka uchekiwe na kuchunguzwa.
Dreams, prophecy, any revelation, any revelation is not yet word until it is checked and searched.
Narudia tena.
I repeat.
Ukisoma katika Yeremia anasema makapi ni nini?
If you read in the Bible, it says, what is word and what is chief?
Ngano ni nini? Neno lake,
His word, the word of God.
neno la Mungu. Akasema neno na ndoto, alafu akaongelea makapi.
Said the word and dream. And he spoke about chief.
Akasema neno na ndoto na unabii, alafu akaongelea makapi na ngano.
The word prophecy and then he spoke about chaff and the wheat.
Ili upate ngano kwenye makapi lazima upepete vizuri.
For you to get wheat from the chaff, you must weigh it well.
Ndio maana tunao watu wengi leo
That's why there are a lot of people today.
unabii umewaua, ndoto zimewaua, mafunuo yamewaua.
Prophets have killed them. Dreams have killed them. Revelations have killed them.
Hujasikia wengi hata Mungu ameniambia, alafu ghafla anakuta sio Mungu.
If you never heard about somebody say, God told me, and suddenly I fail.
Mungu ameniambia alafu ghafla anafeli. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa mfano nikiwa nabii hapa,
For if I'm a prophet, I'm not saying there's no prophecy.
sisemi hakuna unabii, nakupa kilicho bora kitakachokusaidia.
I'm giving you what is the best, which will help.
Hata mtu akikutabiria ujue kuchambua na kuchukua cha kuacha.
Even if somebody prophesies, you know how to take what is good and what is wrong to leave it.
Sababu ukiniamini 100%, nikaja kwako nikakwambia nimeona ajali juu yako, usipokuwa makini, hata kama kulikuwa hakuna ajali, utatengeneza ajali moyoni mwako.
Because if you believe 100%, and I come to you and tell you I've seen accident upon you. If you're not careful, even if there are no accident, you'll create accident in your heart.
Mnisikiza vizuri sana, kwa sababu unaniamini mimi.
Because you believe me.
Mimi hapo unaniamini.
You believe me.
Nikikwambia utakufa kesho kutwa, hata kama sio Mungu, unaweza kufa, sio kwa sababu Mungu amekuua, ni kwa sababu umeniamini na neno ninalokuambia linatengeneza picha haraka.
If I tell you you'll die next day, even if it's not God, you might die. Not because God have killed you, but because you believe me. The word I tell you, it create image quick.